Seki, Mheshimiwa Gogoyo, waheshimiwa wabunge, wazee, viongozi wetu wa jamii ya Maa, hamjambo. Enda supa pooki, Mesisi Yesu. Hamjambo viongozi. Mimi niko na furaha tele kukaribisha nyinyi hapa Wamunyoro. Hapa ndio sublocation ya Sagana, Hobe location, Ruguru division, Mathira West sub county katika kaunti ya Nyeri, na hapa ndio nyumbani, pahali nimezaliwa, nimeishi, na niko na furaha sana kumwambia karibuni nyumbani. Ya pili, tutoe hii iwekwe juu yake. Hiyo Masai mtaniumiza sana. Asante mama. Mimi asante. Nataka kusema hii ni heshima kubwa sana kwangu kama kiongozi ya Samburu. Haya. Asante sana. Asante sana. Thank you. Asante mama. Asante sana, thank you. Mimi nataka kusema kwa niaba yangu na mama Pastor Dorcas na watoto wangu, natoa shukrani kwa viongozi wa Maa kwa ile heshima mumenipatia kunitembelea hapa nyumbani. Hii ni heshima kubwa. I don't take it for granted. Na nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Mimi nilituma ujumbe kwa pitia kwa senator, nikaomba viongozi wakuje tuketi, kwa sababu niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mlima Kenya, na nimekuwa nikiulizwa na wazee kama nimefikisha ujumbe, nikakuwa na kazi mingi. Sasa siku tatu nimekuwa Meru, ndio nikamwambia Senator Seki, kwa sababu nitafika jana jioni, wazee na viongozi wakikubali wafike hapa leo Jumatatu ndio niwapatie ujumbe. Sisi watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Sisi ni watu honest na sisi ni watu fair. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo sana na sisi mwaka wa 2007. Tukakuwa na vita, watu wetu wakauawa, watoto wakachomwa kanisani. Lakini Rais Uhuru Kenyatta akatuambia ndio turudishe amani na tupange mambo yetu mbele, tusahau iliyopita, tumsamehe na watu wake, tuketi tufanye kazi pamoja. Akakuja kaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa 2013, akakuwa rais wa Kenya. Akarudi akamuunga mkono 2017, akaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii tukamwambia William Ruto, sisi ni watu ya shukurani, na sisi tutarudisha mkono na tutakuunga mkono ukuwe rais. Hapo katikati wakakosana na Rais Uhuru Kenyatta, na Rais Uhuru Kenyatta akatuambia hapana, huyu jamaa Mwizi. Huyu jamaa mkichagua yeye mtalia machozi. Uhuru Kenyatta akajaribu kuongea na sisi, tukakataa, tukasema hapana, sisi ni jamii ya shukurani na sisi ni watu ya kuweka ahadi. Tulimwahidi William Ruto tutamsaidia akuwe rais wa Kenya. Tafadhali Rais Uhuru Kenyatta, hata kama ni mwizi ni wetu, hata kama ni kichwa ngumu, tuko na ahadi. Mimi mwenyewe nilikuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta miaka mingi. Akaniita, akajaribu kuniambia, nikamwambia hapana, mimi sitaki jina ya jamii yetu iharibike, ionekane kama sisi ni watu wadanganyifu, watu ya kutumia watu vibaya. Hata kama hii mtu ni mbaya, hata kama ni mwizi, tutaketi naye vile yako, wacha tulipe deni, wacha tutimize ahadi. Uhuru Kenyatta akasema tuunge Raila mkono, na mimi nikasema tu support William Ruto. Kura yetu tukagawanya, milioni 4 nikapeleka kwa William Ruto, 1.3 Uhuru akapeleka kwa Raila, William Ruto akakuwa president. Mimi ndio niliongoza kampeni yake hapa kwa Mlima na mali yangu, na nikafanya kazi mingi sana, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ametugeuka. Hata nilikuwa nadhani kama ni mbaya atavumilia sisi mwaka 5, afiche makucha tumchague te. Hakuvumilia, akaanza kutesa watu ya mlima from day one. Alikuwa ile mambo ya 207 hajasahau, alificha tu makucha atutumie tufukishe yeye, akichapa hata kile kisu cha uongozi aitumie kumaliza sisi kama jamii. So mimi nikiwa pale kama naibu nikaanza kuona dalili. Akafuta watu wetu kazi, akaharibu biashara zao, akanyang'anya watu mashamba huko Kiambu. Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua, nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza Wakenya na hii maneno ya finance bill wamekataa, tafadhali tuachane naye. Akasema hapana, mimi ndio rais, ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua? Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Hai. Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri, andika hapo, nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana, Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tumepitana kabisa ni uamuzi ya kuua watoto. Mimi nikamwambia rais, mimi ni Mkristo, mimi ni mzazi, Mimi ni mwana ya pasta, siwezi kubaliana na wewe. Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakonganisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto wawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. So mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano naye akinitukana mimi namtukana. Ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari, kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamkatisha chini, nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali, usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea, akatoka hapo, anaita vijana na wapatia pesa, chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo gavana, anamwambia wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta gavana, wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamkatisha chini, nikamwambia wewe, hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walivyoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Nasema bwana, mimi bwana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda. You are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee. Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serelak. Oh, iko wewe wachana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima, uhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita yeye nikamkatisha chini. Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP aniambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia. Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So naongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapo. Nikamwambia kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo. Kinyumba, hii mtu anakutumia vibaya.
Na huyu mtu atakuja kuacha yeye kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo, wacha mimi nikulee polepole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya. Kaa kwa mabavu yangu vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki, akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia, lakini hii mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia sasa nikitoka akwambie vile nikatoka nikae. So tukiendelea pale mbele, akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha, na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuanga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Naambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Si akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kura milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza Wamasai wameondoka. Kamuuliza wewe umewacha kura milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Akamwambia sasa tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kufunga barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe, utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Niambia wewe, sikia. Mambo ya hii mtu anaitwa William Ruto, tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko, utarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukurani na jamii ya Wakamba na Wamaa. Sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 kumfukuza, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi.
Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii, nitoe na nirudishe shukurani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parai. Na akaniambia hawa watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hawa Maa sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi niseme pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. And I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau hiyo, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatufunika uchi. For that, our friendship is solid. Mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkue happy na mkue very free. Kutoka 2002 pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko. Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima hawezi ingia, si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani, akakataliwa Northeastern, alikataliwa Nyanza, alikataliwa Western, alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda ni kwake na mlima, na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa what has happened is the opposite. Mlima imemwondokea forever, Western imemwondokea, Kisii wameondoka, Wamaa wameondoka, Western wameondoka, Pwani wameondoka. Ni one term, si one term. Sasa Kenya hakuna mtu unaongea nani atakuwa rais, wanaongea ni nani ataondoka, si ndio maana tunaendelea sasa. Yule atakuwa ndio nataka tupange. Kwa sababu ingine mtu ya kufukuzwa hiyo imekubali.
Sasa yule atachukua na vile serikali itapangwa, I want us to go together. Tukishikana na Wamaa, tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya Payslip, Gen Z, one, see one, one time. This game is over. Unless tushindwe kujipanga. Sasa watu wangu wakaniambia, makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Si ndio? Sasa tumefika kwa mto, dereva anaitwa Kasongo amesema shukeni. Sasa siti yako na steering. Sasa gari ya mtu logbook ni yake. Sasa sikushuka. Niambia tengeneza gari ya Kenya. Lakini sana sana Wamaa wakuwe pale. Ndio mimi nikaita hao viongozi. National Chairman anatoka Kajiado. Deputy Secretary General anatoka Narok. Watu ya Samburu tumewekea nyinyi kiti yenu, tutaweka hapo. Hii ni chama yenu. DCP is your party. Please own it and drive it the way you want. Ndio nikamwambia Seki, hakuna siku tena Wamaa watakuja kwa meza ya kitaifa kupitia broker. Kwani nyinyi hamna watoto wamesoma? Wamaa hamjazaa watoto? Si wamesoma? Wamaa watakuwa meza ya kupanga Kenya direct bila kupitia kwa mtu. Na nyinyi Wamaa naona mlikuwa mnajua huyu Kasongo. Ukweli ni kwamba Wamaa hawakupigia kura. That is the truth. Ile kura amepata Narok ni ya Kikuyu na Kipsigis. Ile kura amepata Kajiado ni ya Wakikuyu. Ya Wamaa walipigia Raila. Sasa huyu Raila ameshikana na Kasongo. Si ameondoka kwa hesabu? Ameondoka kwa hesabu. So wacha tupangane vizuri. Nyinyi watu ya Kajiado, this is the first time umekosa cabinet minister. Hata Kenyatta alipewa Loitiptip. Si ndio? Kibaki amepea Saitoti. Uhuru amepea General Nkaissery. Si ndio? Kibaki pia amepea Parpai. Sasa hii serikali tutapanga pamoja. Sasa kama Masai ameketi kwa meza, kuna kiti itakosekana Kajiado? Tena ipatikane kiti ya heshima. Si ndio? Inapelekana heshima ya jamii. Namba 2, mimi Mungu akinisaidia nipate nafasi ya kuongoza serikali. Mimi sasa pia nimeelewa ni nani naweza amini. Mimi si mjinga. Mimi naendelea kuerevuka. I will trust them all. Hawa ni watu wangwana. Tena ni watu ni kama mimi, hawana uoga. Na mimi nataka nikuwe na watu kama mimi hawana uoga. Nyinyi mnaweza uziwa uoga na mtu? So tafadhali hii serikali tupange pamoja. Mambo mingi mimi huyu Orpoya, huyu Kamwaro alisimama pale, alikosa kiti kwa sababu ya kura zangu, si ndio? Sasa kura yangu si iko sasa. Sasa wewe na Kamwaro, wewe shuka zile zako, mimi yangu iko tayari, 10,000 na kitu iko pale Narok, na ni mimi tu kutoa sauti. Si, so pale East, Narok East, mimi ndio nilisaidia huyo kijana. Nilikuja hapo na Rengangere nikatoa sauti. Siku napigwa nikamuita, nikamwambia Aramat, hata kama umesukumwa unifukuze, kumbuka tu one little good thing nilikufanyia. Mimi nilikuja pale na Rengangare, ulikuwa umesukumwa, nikatoa sauti kwa watu yangu, umepata. Hata kama hunipigii, si usime simu utoroke, at least nikiwekwa kwa msalaba usipige msumari. Sasa siku nitakuja na Rengangare.
Niongee na watu yangu, maneno imeisha, haijaisha. So watu wa Narok East mjipange. Eh? Mtajipanga? Mimi watu yangu wako tayari. Hii viti tano ya Kajiado pahali ilipatikana ya Ngogoyo kwa sababu watu yangu niliweka mkono, si ndio? Rashina pale alijipanga, watu yangu wakaweka mkono. Hii West ilipotea kwa sababu watu yangu walipiga pande ile. East ikapotea, hii Central ikapotea. Sasa nyinyi kama mimi nimekaa na watu wangu tumesikizana. Sisi hatutaki kuwa watu ambaye tunataka kila kitu. Tumeamua vijana wangu ya hapa nitawaongelesha, nyinyi mujipange kama wama. Hizo viti yote tano nitaunga nyinyi mkono, all of them. Na watu yangu nitaongea na hawa, hakuna mtu atagawa kura tena. Pale Kiserian nitaongea na hawa, pale Kitengela mniwachie, si ndio? Mimi nataka nioneshe nyinyi niko serious kwa hiyo uhusiano. Hizo viti tano watu ya Maa wachukue zote. Kiti ya governor ya Kajiado hata hakuna kiti ya kuongea. There is no discussion. There is no discussion. Mimi mwenyewe wazee wote ya jamii wa Kikuyu wamenikuta nyumbani, wameniketisha chini, wamesema sisi kama watu yako, huyu Seki vile alifanya pale kwa Senate akatufunika uchi kama jamii, tuko na deni yake. Sisi hatuna mambo mingi tunataka. 2027 tutalipa hiyo deni, saa 12 tutakuwa kwa laini turudishe mkono kwa Seki na jamii ya Maa katika Kajiado. So wewe Seki, wewe panga watu yako, yangu niwachie. Mimi sina maneno. Mimi sina maneno. Hiyo watu wameniambia, watu ya Kajiado, mwende pia mtafute women rep. Tafuteni kasichana karembo kazuri. Eh? Iko? Kwani hakuna warembo? Hiyo mimi ndio vijana yangu wameniambia tu, bora kakue karembo. Eh? Ndio sasa vijana wakiona kwa billboard wanasema sasa hiyo haina maneno mingi, bora mtafute kasichana kare. Kwa sababu vijana yetu wanataka kuona sura nzuri. Mtatafuta. Eh? Mambo ya Senate mketi, mtafute mtu. Hii Kajiado mimi I am ready. Narok, Kajiado, so ile tutaongea tu ni karibu kiongozi wetu kutoka Meru, Mithika Linturi. Pigeni hiyo makofi. So ile tutaketi ni mambo ya MCA kidogo kidogo, si ndio? Si tukiomba mbili tatu pahali watu wako wengi mtatuachia, si ndio? Ile MPs mchukue, governor, senator, women rep, MCA kidogo kidogo, 2 3 tukubaliane, si ndio? Na zawadi mimi nakuja Laikipia. Sasa pia msipigane sana. Wale ambaye hawatafaulu, magavana wale watakuwa kwa DCP, tutakuwa na mkataba, viti yao ni nusu nusu, waachie sisi kama chama. Ndio watu wangu wale wote wataanguka na ni wazuri, nikuwe na pahali ya kupeleka hao, si ndio? Si ndio? Hii pia Nairobi, ma MCA nominated, nitakuwa na nafasi ya minority. So mtanitafutia watoto wazuri kwa mama, mimi naleta kwa jiji, watatu wanakaa hapo, si ndio? Mambo ya Narok, mketi mpange. Pahali mimi niko na nguvu, mnaniambia hapa, kuja ongea. Narok North hiyo ni yenu, Narok East hiyo ni yenu.
Hata zile zingine mng'ang'ane. Governor, mtafute hii kijana yangu anaitwa Ole Kenta. Ole Kenta na mimi ni marafiki na tuko na historia. Okay? Ole Kenta na mimi tulikuwa na yeye na Moi pahali inaitwa Vancouver, Canada, 1987. Tena ni shemeji. Si yako na msichana yangu? Yeah? Mwambie yeye akuje ama niende chukue msichana yangu. Na huyu Ole Kenta ile alikosa ni kura yangu peke yake. Kama ningekuwa nimempea yangu angekuwa gavana. I am ready. And Ole Kenta is a good lawyer, is a good leader. Tena hataki ujinga ya Kasongo. Si ndio? Ole Kenta ako sawa, ako sawa. Wazee mtaongea na yeye. Amwambie yeye, time and tide waits for no man. Jua haigojei mfalme. Wakati ni hii. Saa hii ndio tunaunda serikali. Sisi tutakuwa Narok tarehe 30. Yeah? Tutakuwa na Kalonzo na Matiang'i wa Marwa tukielekea Kisii. Tutasimama hapo kusalimia watu ya Narok. Si ndio? Narok Town. 30th Jumatatu ijayo. So nyinyi mwambie watu wetu wa Narok wajitokeze, tukuje tuwasalimie. Na huyu Kenta ningeomba wazee mketi chini na yeye. Sisi tuko tayari kuunga yeye mkono. We are ready. And Ole Kenta is also a good leader. That is also the truth. So hata tukiunga mkono tunajua Narok iko mkononi mzuri. Si ndio? Pale Laikipia North. Last time niliweka candidate naitwa Maina. Mimi ni muungwana na mimi sitaki kujipenda. Watu wangu ni wengi pale, lakini tuko na Wamaa who are the minority na tumependana, tumesikizana. So katika Laikipia North, Wamaa mketi, munipatie candidate moja Wamaa. Yeah? Alafu mimi nitaongea na watu wangu wote waunge mkono. By saa 3 atakuwa mjumbe wa Laikipia North. Ndio? Pale Samburu watu wangu ndio walipitisha governor na senator. Mwende mketi, mniambie vile mnataka. Mimi niko tayari to mobilize, to support yule candidate mtakubaliana naye kwa chama chetu, tutaunga mkono. So mimi sitaki nitumie watu wangu kuingilia mambo ya Narok, ya Kajiado, ya Laikipia. Nataka kwa hii uhusiano niunge nyinyi mkono, tufanye kazi pamoja, si ndio? Hata huyu ananikumbusha ile mtoto msichana mzuri, yule mrembo Lesuuda, alikataa kuchukua kisu kunidunga kwa mgongo. So ukipata Lesuuda umwambie wakati ukifika nitarudisha mkono, si ndio? Because she was brave na akakuwa mtu muungwana, akasema yeye hataki to be unfair and unjust to somebody, hajakosea Wasamburu na hajamkosea, si ndio? So tutafanya kazi vizuri. Finally, hii chama yenu ya DCP naomba mkikubali. Sherehe ya kulaunch hii chama yetu tulitaka tufanye Nairobi, Kasongo akakataa. Mimi naomba mkikubali kama viongozi, hii sherehe ifanyiwe kwa Wamaa. Mumekubali? Mumekubali? Mutafanya? Mmekubali? Asanteni sana. Sasa hiyo sherehe sasa kutafutwe kiwanja private, kwa sababu pia unajua tukifanyia kwa Wamaa, huyu Kasongo amezoea kututumia wahuni. Sasa kwa Wamaa, kuna mtu anaweza haribu sherehe?
Yeah? Sasa DCP ni chama yenu, sherehe ni yenu, mkaribishe wageni na mulinde mkutano, mtalinda mkutano. Kwa hivyo hao viongozi sasa, nilitaka kuomba mumekubali na nimeshukuru. Tutafanya nafikiri tarehe 7 mwezi huu wa Julai. So hao viongozi watafute a good venue, mpange. Sisi ni wageni wenu. Sasa mtakosa ng'ombe tunaweza kukula. So kwa hivyo mimi niseme nikimalizia, naomba hii serikali inakuja, Wamaa tuunde pamoja. And our numbers are good. And numbers don't lie. Si ndio? Na hapa kwetu vile mimi nimefanya kazi hapa nimemaliza. Kazi ya mlima nimemaliza. Mimi sina kibarua hapa nimebakisha. Kazi yangu ni kutembea. Ile kazi mimi nafanya hapa ni moja tu, kitu naitwa voter turnout. Ile mlima tutafanya vile tulifanya 2007. Ilikuwa 98% voter turnout. Naomba watu ya mlima na nitawaongelesha kinyumbani. Nataka 99.9% ya kufukuza Kasongo. Kura ya kwanza ni ya kufukuza Kasongo, ya pili ni ya kuweka rais mpya. In that order. Si ndio? Na nyinyi watu ya Maa, hii itakuwa serikali yenu. For the first time mtajisikia mko ndani ya serikali. Na nyinyi ndio wenye kusema kwa hiyo serikali. Kwa hivyo mimi naomba tutembee pamoja. Nominations yetu itakuwa free and fair. Nimekuwa hapa na candidates wa Narok East wawili, tumekubaliana wang'ang'ane kwa nomination. Yule atapata aende bunge, yule atakosa nipange yeye mbele. Iko makosa tukifanya namna hiyo? Yes. Na gavana wetu viti yake ni nusu, ingine nusu ni ya chama. Wale watu wangu watakuwa wamefanya vizuri, wamesimama na sisi, hawakupata, tunawapanga hapo. Wengine wanakuja kwa serikali kubwa. Sitakuwa namna hiyo. Wamaa tumekubaliana tutembee pamoja. Tumekubaliana tutengeneze urafiki wa miaka na miaka. Na unajua sisi pale Kajiado Central iko familia yetu hapo ya Olekasi. Olekasi family. Hii jina Rigathi ni Olekasi. Lakini sasa unajua hii Wakikuyu ulimi yao ni mzito. So wanashindwa kusema Lekasi, wanasema Riga. Ulimi yao ni mzito kidogo. Hii mambo ya L na R inawachanganya kiasi fulani. So mashemeji mko? Mashemeji mko? The Ma are our in-laws. Sasa mimi nikitafuta in-laws wetu, kuna makosa mimi nimefanya? Na wale wanasikia vibaya ati tumeshikana na my in-laws, wameza wembe. Yeah? Na mimi nataka kuambia vijana na wasichana, kwa sababu ya uhusiano wetu mpya na mashemeji wetu wa Maa, nataka watu waoane. Yeah? Si ndio? Si ndio? Nyinyi na mko na ng'ombe hii, wasichana wa Kikuyu msichukue. Kwanza hii weupe mnapenda. Mimi najua mnapenda wale weupe weupe. Sasa wasichana yangu mtachukua? Si mtachukua? Unajua ile maneno ya zamani mlikuwa mnachukua na nguvu imeisha. Sasa ni kutongoza pole pole. Natuma simu nini chips nini robo nini kuongelesha vizuri. Si ndio? Mimi nataka kusema ndio hii uhusiano wetu wa Maa na Mlima idumu vizuri. We want to increase intermarriage among the Maa and the Mlima people. Na mtu asilaumu sisi. Sasa sisi Wamasai wakipenda wasichana wetu iko makosa gani? Sisi tukipenda wasichana wa Masai iko makosa gani? Ati walete ng'ombe? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 kwa kunitembelea.
And this is the beginning of a journey of friendship and togetherness and one purpose in leadership. Ndio what our chairman Pasena amesema, mambo ya maji Masaini, we deal with it. Unajua hii Kasongo vile Seki amesema, mimi aliniudhi kwa uongo. Anaangalia watu namna hii, anasema within 4 months hii barabara itakuwa imeanza na hakuna budget, na anajua ni uongo. Unajua mimi tulitembea na yeye mpaka nikaanza kuaibika, kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground. Sasa watu wanauliza, wewe si ulikuja na hii rais, ulitudanganya kwa nini? Sasa mimi nitajitoa namna gani? Na tulikuwa na yeye. Huyu mtu jana amekuja Meru, because nimekuwa hapo, ameona vile nimekaribishwa, amekimbia hapo na ile mtu ya soprano ameenda juu ya gari, anaangalia Wameru, anasema ati yeye ni Mmeru. Sasa Wameru wanamwangalia, wanauliza, huyu mtu ametudaka, amesema mambo ya barabara, amesema Meru itakuwa city, amesema ataleta stima. Kama anatudanganya ati yeye ni Mmeru, hii ingine tunaweza amini? Sasa unajua yeye alifukuza mimi na huyu Linturi na Justin Muturi kwa sababu sisi tunamwambia hapana. Yeye anatafuta watu wanaitwa flower girls, watu ya Yesa, si ndio? Sasa kwa hivyo mimi nimeshukuru, na mimi mumekubali urafiki tutafute, mumekubali tutembee pamoja. Wangapi wanasema tutembee pamoja?